Mhandisi Mwesigwa Felician. Kama alivyo nitambulisha ni mkurugenzi wa masuala ya kisekta kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Lakini pili, tunaangalia yale majaribio ya ulaghai, trend yake ikoje, zile namba ela tuma huku usitume huku. Tunakusanya zile taarifa kupitia kwenye namba yetu ya 150 40 na tunaangalia trendi zake zinaelekeaje. Tunaangalia haya concentration ya haya matukio yako sehemu gani. Au utaona kwamba bado hatuna trend hiyo hiyo mikoa ya Rukwa, Morogoro na Mbeya na Dar es Salaam ndio inayozidi kuongeza, yani inaongoza. Ukisoma hizi ripoti zetu kwa karibia takriban mwaka mzima, ni hili eneo na of course katika hii bado pia kuna tumeenda ndani mpaka kwenye wilaya. Ni wilaya zipi basi hizo? Kwa mfano Rukwa tuna Sumbawanga pale, Morogoro kuna Ifakara, kuna Kilombero, na Mbeya mjini. Kwa upande wa Dar es Salaam zimegawanya equally almost, lakini kwa upande wa ile mikoa mingine mitatu hata wilaya zile zinajulikana. Kwa siku 90 inaondoka kwenye mtandao. Ninaposema hivyo, manake hujapokea simu, hujapiga simu, hujatuma message, hujapokea message au kutuma hela au kufanya chochote, na inakuwa recycled kwa sababu hizi namba ni resource, yani sio namba kwamba ziko infinite, yani ni namba ambazo lazima zitumike mara kwa mara. Tungesema kwamba line ikishatumika inakuwa haiwezi kutumika tena. Hii namba tunayo nayo ina digit karibia 11, ina maana kwamba sasa hivi tungekuwa labda kwenye 15, ambapo inakuwa ngumu sana kwa mtu kukumbuka au kuitoa. Ndio maana hizi namba ambazo tunatumika kwenye, kama nilivyosema, person to person zina hizi digit. Zile za mashine to mashine zina digit 15, ambapo hauhitaji kukumbuka namba ya digit ile. Na kwa sababu hizi mashine pia hivi vifaa vitaongezeka, miaka ijayo tunaweza kaa hata vifaa bilioni. Kwa hiyo lazima tuwe na namba ambazo zinatosha. Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba kuna procedure. Kwa mfano mtu labda amefariki, taarifa itatolewa kwa watu wa huduma, ile huduma itakuwa suspended, kwa sababu kwanza tu kwa sababu za kiusalama, lakini pili, kuhakikisha kwamba manake haiwezi ikatumika kwa ulaghai au vitu vingine vyote namna ile. Then ile inaondoka kwenye ile listi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaripoti hapa, sio kusema kwamba ni accumulative, hapana. Ni zile namba ambazo zimejihusisha kwenye mawasiliano kwa siku 90 zilizopita. Kwenye ku call diversion ni unlikely, lakini inapotokea manake kwanza technically ni ngumu kwamba niko Tigo nimepiga mtandao wa Tigo, labda intention yangu ni kumpigia mtu wa Tigo alafu akapokea mtu wa Vodacom, kwa sababu ili apokee mtu wa Vodacom, hiyo namba yako ulionayo ina digit mbili za mwanzoni, labda ni 07 076, hii ni ya Vodacom, 071 hii ni ya Tigo. So ili call iende Tigo, iende Vodacom kutokea Tigo, ina maana kwamba lazima iwe kwanza na hiyo namba. Kwa hiyo kwa mfano mimi nichukua simu yangu nimeandika 0765, hili ni kumtambulisha mtoa huduma, hiyo sio namba yako wewe, ila kuanzia pale ndo inakuwa ni namba yako wewe ambayo inakuwa inaweza ikawa tofauti na mtu mwingine.
Kitu kinawezekana?
Sasa hizo ni setting ambazo mtu anaweza akazifanya kwenye simu yenyewe, ambayo sasa wewe kama umempa mtu afanye hizo setting, that is possible. Lakini kwa upande wa traffic ni sasa na zile traffic ambazo nimesema inatoka mtandao mmoja inaenda mtandao mwingine, kwa hiyo itakuwa recorded accordingly. Nimesema kuna traffic za aina mbili, kuna on-net na off-net. On-net ni ile traffic ambayo mimi niko Tigo nampigia Tigo. Off-net ni ile traffic ambayo niko Tigo nampigia Airtel au niko Airtel nampigia TTCL. Sasa kama kwenye setting mle ameweka namba ambayo ni ya TTCL na hiyo ina originate kutoka labda ni Vodacom, tutaiona kwamba hii ni traffic ambayo ni off-net, ilitoka kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Kwa hiyo kuna mechanism ya kujua kwamba hizi ni traffic ambazo zimetoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine.
Kesi kama hiyo aende nani ustawi wa jamii, sio TCRA.
Nashukuru. Swali jingine alizungumzia simu kutopatikana kwa wakati, wakati ipo. Haya ni mawasiliano. Kumbuka simu muda wote inakuwa inaiambia mtandao niko hapa, kwa kila milisekunde fulani hivi ina tunaita ni location update. Kwa hiyo inaiambia mtandao sasa hivi niko Mwenge, na mtandao unao ni save ni huu mnara wa Mwenge. Kwa hiyo kwa nini naiambia? Kwa sababu ikiambia siku ukipigiwa at the last point ijue huyu mtu mara ya mwisho alikuwa wapi, kwa hiyo iweze kupeleka simu kule. Kwa hiyo inawezekana maybe katika instance fulani moja mbili tatu ni kwamba hizo updates hazijawa sawa, kwa hiyo ndio maana wakati mwingine inaweza katokea hicho, lakini ni kitu ambacho sio common sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.